Wayalzamu man aftara bil akli washurbi mutaammida, na inamlazimu yule aliyefungua kwa kula au kunywa kwa kukusudia kabisa, alimsaku baqiyata yaumihi, ajizuie sehemu ya siku iliyobakia. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na hii ni makubaliano ya madhehebu ya fiqhi aina nne. Wadhalika, na hilo la kumpelekea ajizuie sehemu ya siku iliyobakia, liannahu aftara biduni udhurin, kwa sababu amefungua pasi na sababu ya kisheria. Falazimahu imsaku baqiyati nahar, ikamlazimu yeye kujizuia sehemu ya mchana iliyobakia. Wa fitruhu amdan, na kule kufungua kwake kwa kukusudia, lam yuskit anhu ma wajaba alayhi min itimami limsaki, haiwezi kuangusha kuwajibika kujizuia kwake sehemu ya siku iliyobakia. Asije akasema si shekhe nshakula na wakati natakiwa nije nilipe, ya nini tena nijisumbue, bora nitwange tu mpaka jioni, hii siku nitakuja kuilipa. Sheria inakwambia usile mpaka wakati wa kula watu wa kawaida. Nenda kwenye kitabu Hashiatu bin Abidin, kitabu nambari 2 ukurasa 408, wa fi sharhi al-kabiri lidardiri, kitabu nambari 1 ukurasa 525, wa fi al-majmu'i lin-Nawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 339, wa fi asna al-matalib, kitabu nambari 1 ukurasa 423. Hayo maneno utayapata. Hili ni jambo la kwanza ambalo nimependa tuliangalie Muislamu anapolifanya, ambaye aliyefunga inakuwa ni chanzo na sababu kwenda kuiharibu saumu yake.